Tarehe 17 mwezi wa 4 tumekuwa na siku 4 tu za kazi kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis kwa sababu ya sikukuu. Tunajua wote leo ni Ijumaa Kuu, na soko DSE wame experience turnover ya around 7 billions, na hii ni ongezeko la asilimia 45.5 from last week, ambapo last week ziliuzwa shares za 4.8 billion zenye thamani ya 4.8 billion. Lakini hata number of shares zimeongezeka vile vile. Tunaona soko letu limeuza shares milioni 18.75, wakati wiki iliyoisha na tarehe 11 April ziliuzwa shares milioni 2.3 peke yake. Market capitalization kitu muhimu sana, nitamuuliza swali hapa Mr. Fortius. Tunaona total market cap imeshuka kutoka bilioni 19.0, I mean trilioni 16.06 to trilioni 18 bilioni 903. Lakini ukiangalia hisa zetu domestically, hakuna kampuni yoyote iliyoshuka significant kwa bei. Wenzetu wale kampuni zao cross listed inamaanisha zimeshuka kidogo, lakini tunaona EBL imeshuka, East Africa Breweries zimeshuka kutoka 3,700 mpaka 3,500. Kwa hiyo nafikiri last
Oops.
ama kwa lugha ya kitaalam indices zile, lakini tuliona zime drop kwa zile points zake zime drop. Na Mr. Ruta alitufundisha vizuri hapa ni nini na kilichopelekea, lakini this time tunaona effect kubwa sana katika market capitalization. Sasa EBL ina shares zaidi ya 1.5 billion zinauzwa. Kwa hiyo kushuka kwa shilingi 200 kutoka 3,700 mpaka 3,500 unaona impact yake katika total market capitalization, while domestic market capitalization imeendelea kuwa stable ukicompare na last week.